Dr. Almas, karibu sana Bongo5.
Asante sana.
Okay. Mimi nimekushuhudia kwenye filamu mbili so far. Cha Usiku pamoja na Chungu cha Tatu, lakini nafahamu kwamba umekushafanya filamu nyingine nyingi sana. So far umekusha igiza kwenye filamu kama ngapi?
Do. Nyingi zinaweza zikafika 30.
30.
Lakini zote hizi ni movie za kualikwa na production tofauti.
Okay. Sasa movie gani ambayo unaamini kwamba ndio jina lako lilifahamika zaidi?
Ni ajabu kwamba movie ambayo mimi nadhani nimecheza kawaida ndio imenitambulisha, Cha Usiku. Ya, mimi naona nimecheza kawaida, lakini kuna movie ambayo nilitumia akili nyingi na nilifanya vitu vikubwa ambayo inaitwa Mr. Kadamanja, ambayo nilicheza na marehemu Adam Kuambiana, rafiki yangu kipenzi, Mungu amrehemu. Ile movie mimi naona ndo nilifanya maajabu.
Sawa sawa. So sasa hivi unatarajia kuachia movie yako mwenyewe sasa?
Yes.
Ambayo inaitwa King of Money, Mfalme wa Fedha.
Sure.
Hebu tuambie kwanza story ya hii King of Money.
Hii story nina uhakika itawaliza watu wengi. Itawasononesha wengi, itawafurahisha wengi. Movie hii mke wangu aliitazama wakati tunaangalia demo pale nyumbani, alilia kama yuko msibani. Wakati anafahamu na act. Sasa anajaribu kupiga picha vipi kwa mtu ambaye ananiona tu kwenye screen. Itakuwa ni picha aina yake kwa sababu ni movie ambayo inahusu mtu ambaye ameona njia sahihi ya kuishi ni njia ya kudhulumu. Hatamani fedha iwe kwa mtu mwingine yote. Anataka fedha yote ambayo ipo inatakiwa iwe ya kwake. Kwa hiyo haamini kama wewe unastahili kuwa na fedha isipokuwa yeye. Huyo ndo King of Money.
Okay.
Yeah, kwa hiyo anadhulumu mpaka wake za watu na vitu kama hivyo. Watu ambao walikuwa wanapendana katika mahusiano ya ndoa, yeye amekwenda kuingilia hiyo ndoa, akaivunja, na baadaye ikawa kilio na kusaga meno kwa pande zote mbili, kwa mwanamume alikuwa anampenda sana mke wake na kwa mwanamke aliyempenda sana mme wake. Lakini kwa sababu King of Money alipenyeza rupia, na watu wanasema penyuzia, penyeza rupia.
Okay.
Yeah.
Sawa sawa. So kwenye hii filamu umeigiza wewe kama ndio mhusika mkuu?
Hapana.
Yeah.
Hii itawashangaza watu wengi. Wasanii wengi wakubwa hawafanyi hivyo, si watu humu. Lakini mimi nimethubutu kufanya kwa sababu nina kundi pia na nina production yangu. Kwa hiyo nina kundi la vijana kama 42 hivi. Ambapo na train mimi mwenyewe na pia naalika baadhi ya wasanii wakubwa na wadogo, marafiki zangu wanakuja kutrain pamoja na mimi. Kwa hiyo nimetengeneza mastaa wapya. Kwa hiyo kuna mastaa wawili, kuna sterling wawili. Huyo mtu na mkewe ndio sterling wa hiyo movie. Lakini pia kuna yuko sub pia, lakini na mimi pia. Kwa hiyo mimi nimekaa kwa push wale pale kwa sababu already mimi nimetengeneza brand yangu. Kwa hiyo sikutaka kuwa mchoyo kwa sababu lengo langu ni kuhakikisha kwamba kuna watu watakuja kujivuna kwamba Dr. Almas alitutoa from nowhere na leo sisi ni watu wakubwa.
Okay.
Kwa hiyo nimekuja na mastaa wapya.
Sawa sawa. So King of Money lini inaingia sokoni?
Sokoni kwa mtazamo walio wengi watadhani labda natakiwa kumpelekea Muhindi.
Yeah.
No, thank you. Nimekuja na mtazamo mpya na ndio maana hata katika promo yangu kuna slogan inasema sasa ni wakati wa mapinduzi, mapinduzi yanakuja. Kwa maana ya kwamba ninaingia door to door, mkoa kwa mkoa, mimi na timu yangu, vijana wangu ambao ni wasanii wangu.
Okay.
Yeah.
Kwamba unauza mkononi.
Nauza Nauza mkononi kwa sababu nataka kuona reflection ya kazi niloifanya kwenye jamii, kwa sababu picha ambayo ninayo, nafanya research mikoani, wananitamani, wananipenda, na sasa hivi soko lina demand kubwa ya kazi za Dr. Almas. Kwa hivyo nimeona ni wakati sio wa kushangaa, bali wa kuingia front kupiga hela bila kumtegemea mtu.
Okay. Sawa sawa. So itauzwa shilingi ngapi labda au bei baadaye kidogo?
Bei nafikiri watu wataenda kukutana nayo mikoani.
Okay.
Ya, nisiseme sasa hivi.
Yeah.
Lakini ni bei ambayo itakuwa fair na ambayo kila mmoja ataimudu.
Okay. Sababu mbili za kwa nini ni muhimu kununua King of Money.
Sababu mbili, kwa sababu kwanza Dr. Almas ambaye amecheza kama King of Money ni ladha mpya kwenye kiwanda cha filamu. Ni mtu ambaye amekuja na staili yake na swaga zake mpya ambapo mtu yeyote hawezi kuiga, akiiga ataonekana mwendo wazimu. Ya, lakini pia ni cast ambayo ni multi-purpose. Ninaweza kucheza character yote sawa sawa na script inavyonitaka. Naweza kucheza vyovyote vile mwandishi anavyotaka mimi niwe.
Kuna watu wanataka kuonekana mabosi maisha milele, lakini I'm different kwa sababu nataka, unajua unapoingia kwenye game yoyote kuna watu tayari wameshafanikiwa, wametengeneza njia, na washukuru sana watu waliotengeneza njia na nawaheshimu sana. Lakini mimi nimesoma mchezo nikiwa nje. Kwa hiyo sikuingia na swaga zile zile ambazo ziko kwenye game. Ili watu wanigeukie, nikatengeneza swaga zangu mpya, acting yangu iko tofauti, hata wewe mwenyewe unakiri. Na act katika njia tofauti. Na kwa sababu lengo langu is to become an international actor. Kwa hiyo kuna watu nawaangalia mbele, kuna mtu anaitwa Denzel Washington na kuna mtu anaitwa Steve Seagal. Hawa watu nawafuatilia kwa karibu na ndio maana mimi naonekana wa kipekee sana. Mikoani wananiita mzee wa ngeli sababu natumia sana Kiingereza.
I see. Basi naamini wataitafuta King of Money, naamini watafurahia, sio?
Ya, bila shaka.
Okay, asante sana Dr.
Lakini kabla hujafunga show na mimi, ni vizuri watu wakajua Dr.
Okay.
Almas walimfahamu kupitia movie za kualikwa.
Yeah.
This time around Dr. Almas ana production yake ambayo inaitwa Diamond Film. Mimi naitwa Almas.
Okay.
Kwa hiyo Diamond Film.
Yeah.
Tafsiri ya Almas kwa Kiingereza ni Diamond.
Diamond, kweli.
Kwa Diamond Film, lakini nikishirikiana kwa karibu na The Real Effects, watu ambao wanasababisha hii movie ionekane pia tofauti katika mambo ya soundtrack na effect mbalimbali ambazo watakwenda kuziona kwenye movie yangu.
Okay.
Yeah, na ambao ndo wamefanya editing na kila kitu na wameshoot.
Okay. Kila la heri, Doctor.
Thank you very much.